Wanafanya muziki lakini si kila mahali wanakaribishwa. Leo nakuletea orodha ya wasanii 10 wakubwa waliopigwa marufuku kuingia nchi mbalimbali duniani. Sababu nyingine zitakuacha mdomo wazi kabisa. Je, unajua kwa nini Beyonce, Justin Bieber, Chris Brown walikumbwa na vikwazo hivi? Namba 1, Beyonce ana katazo la kuingia nchini Malaysia. Malkia wa muziki Beyonce alipigwa marufuku kuingia Malaysia kwa sababu ya mavazi yake, wenyewe wanasema yasiyo ya heshima. Maonyesho yake yalionekana kuwa ni ya kudhalilisha kwa taifa hilo lenye msimamo mkali wa dini. Namba 2 ni Selena Gomez. Russia na China wamempiga marufuku. Selena Gomez aliwekewa vikwazo nchini Russia na China kwa sababu ya msimamo wake wa wazi kuhusu haki za LGBTQ. E bwana, China na Russia wanaenda kama Trump. Ujasiri wake wa kuhubiri usawa haukupokelewa vizuri katika mataifa haya ya China na Russia. Namba 3 ni 50 Cent. Huyu kapigwa marufuku kule nchini Canada. Mwaka 2005 rapa 50 Cent alipigwa marufuku kuingia Canada kwa sababu ya tabia yake ya kigangster. E bwana, Canada don't need gangster shit. Na rekodi zake za uhalifu, lakini pia mashairi yake yanayohamasisha vurugu yamekuwa ni tatizo kubwa kwa maafisa wa serikali nchini Canada, hivyo wakaamua wampige bani. Namba 4, huyu ni Akon kutoka Afrika. E bana, Akon kapigwa marufuku nchini Sri Lanka. Akon alipigwa marufuku nchini Sri Lanka baada ya kurekodi video mbele ya sanamu la Buddha huku wanawake wakiwa wamevaa mavazi ya wazi. Tukio hili lilionekana kama ni dharau kwa tamaduni za kidini nchini humo, kwa hiyo wakampiga stop. Namba 5 ni Snoop Doggy Double G, yeye mwenyewe anapenda kumalizia hivyo. Huyu kapigwa marufuku nchini Norway pamoja na Uingereza. Snoop Dogg alikumbwa na vikwazo nchini Norway kwa kubeba gramu 8 za bangi na pia kwa muda fulani alizuiliwa kuingia nchini Uingereza kwa kosa la kuwa na kiasi kikubwa cha dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni hizo hizo bangi, ni maneno tu yanachezeshwa. Namba 6 namwongelea mtu mzima Chris Brown. Chris Brown yeye kapigwa marufuku kuingia nchini Australia pamoja na Uingereza. Chris Brown alinyimwa haki ya kuingia nchini Australia na Uingereza kutokana na kesi ya yeye kumpiga Rihanna. Nchi hizi ziliona kuwa matendo yake ya ukatili hayakubaliki. Namba 7 namzungumzia Justin Bieber. Huyu kapigwa marufuku kuingia nchini China na China wenyewe walikataa kumpa kibali cha kuingia nchini kwao kwa madai ya kwamba ana tabia mbaya. Serikali ilisema tabia zake hazifai kuigwa na vijana wa nchini China. Namba 8 si mwingine ni Jigga Man Jay-Z, naye kapigwa marufuku kuingia nchini China. Jay-Z alipigwa marufuku kuingia nchini China mwaka 2006 kwa sababu ya mashairi yake yanayozungumzia bunduki, dawa za kulevya na wanadai kwamba yanazungumzia mambo ya ngono kwa uwazi. Serikali iliona nyimbo zake hazifai kwa vijana wa nchi hiyo. Namba 9 ni Tyler the Creator. Yeye kapigwa marufuku kuingia nchini Uingereza pamoja na Australia bila kuisahau New Zealand. Bendera ni zinafanana, mwamba ni huyo huyo. Nafikiri Uingereza aliamua kuambia makoloni yake, hebu tumkataze huyo mnyama. Tyler alizuiliwa kuingia nchi hizi tatu kwa sababu ya mashairi yake yanayodaiwa kuhamasisha vurugu dhidi ya wanawake na makundi mengine. Nikiwa specific ya makundi mengine ni hawa ndugu zetu. Namba 10 ni Miley Cyrus. Huyu amezuiliwa kuingia nchini China na Dominican Republic. Miley Cyrus alipigwa marufuku kuingia nchini China baada ya kudhalilisha watu wa Asia kwa kuvuta macho yake chini, kuvuta macho yake juu wakati akipiga picha. Angalia hii picha vizuri hapa. Yes, so hiyo ilimfanya azuiliwe kuingia nchini China, ila Dominican Republic au Republic ya Dominican wenyewe walimpiga marufuku, ilimkataa pia kwa sababu ya maonyesho yake yaliyotajwa kuwa ni machafu. Na kwa vipenzi ambao mlikuwa mna ni watu sana wa Nickelodeon, Miley Cyrus ndio yule bidada ambaye tulikuwa tunamuona kwenye mabegi, kwenye nguo za watoto, Hannah Montana. Huyu ndo Miley Cyrus. I go by the name Credo the King. Kama hujanifollow fanya kunifollow, lakini full video pia ipo YouTube, link kwenye bio.